Jambo mtazamaji, na karibu katika kipindi hiki maalumu cha saikolojia ambapo tunawaalika wageni wetu mbalimbali. Lengo ni kukufahamisha na kukujuza kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisaikolojia. Nipo naye mtaalamu wangu Mtila Mswahili. Siku ya leo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na jinsi ya kupanga malengo na kufanikiwa. Kama wewe ni mmoja ya watu ambao wanajaribu kupanga malengo lakini hawafanikiwi ama malengo yao yanaishia njiani, sikiliza hii, utakwenda kufanikiwa malengo yako. Mimi naitwa Masudi bin Ali ninayekuongoza kipindi hiki, lakini nyuma ya kamera ni Khairat Nasoro pamoja na Nura Salum. Karibu sana.
Asante sana. Kama alivyokwisha kunitambulisha kwamba naitwa Mtila Mswahili, ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia ya binadamu. Leo tutaangalia kwamba kwa nini vijana wengi, nagusia vijana kwa sababu ndio kundi kubwa ambalo linapambana na maisha. Kwa nini vijana wengi tunashindwa kuweza kufikia malengo yetu? Tukitazama nini maana ya malengo, malengo maana ni mipango au mikakati ambayo mtu unajiwekea kuweza kuyafanikisha, ambao unatarajia baadaye yaje kukuletea mafanikio makubwa. Na malengo tunagawa katika makundi mawili makubwa. Kuna malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi, ambao tunaita kwamba long term goals na short term goals. Malengo ya muda mrefu maana yake yanachukua miaka 10, miaka 5 mpaka miaka 20, kwamba baada ya miaka 10 nataka nifanye kitu gani, baada ya miaka 20 nataka nifanye kitu gani, baada ya miaka 5, 4, 3, pia hayo pia ni malengo ya muda mrefu. Lakini malengo ya muda mfupi yanaanzia malengo ya siku. Malengo ya siku yanazaa malengo ya wiki, wiki yanazaa malengo ya mwezi, na mwezi miezi 3, miezi 6, miezi 9, mpaka mwaka mmoja. Kwa hiyo malengo ya muda mfupi yanaishia mwaka mmoja, na malengo ya muda mfupi yanafika mpaka miaka 10. Kwa hiyo unapotaka kupanga malengo yako, hakikisha kwamba unagawa malengo yako katika makundi mawili, malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi. Na pia katika unapotaka kupanga malengo yako, unagawa tena malengo yako katika makundi tena mawili makubwa mengine, ambapo ni lengo kuu na malengo mahususi. Lazima uwe na lengo moja kuu ambalo hili nataka nilifanikishe kwa mwaka huu, na malengo madogo madogo mahususi. Kwa hiyo ndio dhana nzima ya malengo. Kwa hiyo malengo lazima uyagawe katika makundi makubwa mawili
Lakini pia inawezekana kuna sifa ndani yake zinahitajika katika kupanga malengo wenyewe.
kabisa. Hasa hapa ndio pana shida kwamba watu wengi hawajui sifa za malengo yanayoleta mafanikio. Kwa mimi nitazungumzia kwa uchache sana kwamba kuna sifa zipi ambazo unatakiwa uzifanye ambazo zinaweza kutimiza malengo yako kwa haraka. Kwa hiyo ukiwa na malengo kama sifa hizi hauna, maana yake wewe malengo ya sahau na hautaweza kufikia malengo yako. Sifa ya kwanza ya malengo ambayo yenye kuleta mafanikio, goals should be written. Malengo lazima yaandikwe. Unaona, kama una malengo yako hakikisha basi unayaandika sehemu. Kwa hiyo tafuta sehemu yako unaweza kuyaandika. Inaita dream board. Unaona, dream board maana yake ni board ya malengo yako. Kwa hiyo umeandika wapi? Robert Kiyosaki aliandika kwenye juu ya sing board. Kwa alikuwa kila akiingia chumbani kwake akilala hivi anayaona yale malengo juu. Unaona, ambaye sasa hivi Robert Kiyosaki ni mtu mkubwa na ni mwandishi mkubwa wa kitabu cha Poor Dad Rich Dad. Na ni katika matajiri wakubwa sana ulimwenguni. Kwa hiyo malengo lazima uyaandike. Kwa hiyo nakushauri kwamba kama una malengo yako, tafuta sehemu unaweza kuiandika. Una kitabu chako, una diary yako, una ukuta wako, una ubao wako, basi andika malengo yako katika dream board yako. Kwa hiyo malengo lazima yaandikwe. Kwa hiyo kama hujawahi una malengo ambayo hujayaandika, hayo sio malengo. Hiyo ni mipango ambayo haina mafanikio. Kwa hiyo goals should be written. Kwa hiyo ya kwanza, na ya pili ukishaandika, ya pili, goals should be check up. Malengo lazima yatazamwe. Kila unavyoamka cha kwanza ni kutazama malengo yako. Kwa hiyo goals should be check up. Unavyoamka unatazama, unavyoyatazama malengo yako yanakupa hamasa, kumbe hili sijalifanikisha, hili sijalifanikisha, hili sijalifanikisha. Kwa maana yake unaongeza hamasa na speed ya kuweza kufanya kuyakamilisha yale malengo yako. Kwa hiyo ya kwanza, goals should be written, ukishayaandika. Ya pili, goals should be check up. Unayatazama kila siku. Kwa hiyo unavyoamka cha kwanza lazima utazame malengo yako. Mimi lengo langu yapoje? Hili na hili na hili na hili na hili. Namba tatu, goals should be priorities. Unaona, lazima uyape kipaumbele. Unaona, watu wengi wana malengo. Mtu anakuambia mwaka huu nataka nioe, mwaka huu nataka nijenge nyumba, mwaka huu nataka sijui nifungue biashara. No, no. Goals have a priority. Malengo yana vipaumbele, kwamba nataka nianze na hiki, baadaye kitafuata hiki, baadaye kitafuata hiki. Kwa hiyo goals must be have a priority. Malengo yanakuwa na kipaumbele. Kwa hiyo unapopanga malengo yako lazima useme kama hiki hapa ndo cha kwanza nitakikamilisha, kikitoka hichi kitakuja hiki, kikitoka hichi kitakuja hiki. Kwa hiyo goals must be have a priority, kipaumbele. Kwa hiyo malengo yanakuwa yanaenda kwa kipaumbele. Lakini pia goals must be have a time boundaries. Malengo lazima yawe na muda. Unataka kujenga nyumba kwa muda gani? Miaka 20, miaka 40, hayo sio malengo. Kwa hiyo goals must be have a time boundary. Baada ya miaka 3 Unaona, baada ya miaka 4 nitakuwa nishaolewa. Baada ya miaka 4 nitakuwa nishajenga nyumba. Baada ya miaka 4 nitakuwa nina shamba. Baada ya miaka 4 nitakuwa namiliki studio yangu. Kwa hiyo manake goals must be have a time boundaries. Malengo lazima yawe na kipindi fulani cha muda. Kwa hiyo kama una malengo yako lazima uyaandikie muda. Malengo haya yatatimia baada ya miaka 3. Malengo haya yatatimia baada ya miaka 4. Na ikifika ule muda hayajatimia, manake una cross check wapi nimekosea. Kwa hiyo malengo lazima yawe na muda. Na mwisho, goals must be have a focus. Una focus manake ni kufanya kitu kimoja kwa muda mrefu mpaka ukifanikishe. Wa vijana wengi tunakosea kwamba tunachanganya mambo. Unaona, leo atakuwa mcheza mpira, kesho ataenda kufanya sijui masuala ya mapishi, kesho kutwa atakuwa sijui mfanya biashara wa nini. Kwa hiyo anashindwa kufanya focusing. Unapofanikiwa kufanya focusing, unatengeneza brand. Brand maana yake ni watu kukuhitaji wewe, kama mtu fulani anafanya kitu fulani. Kwa nini leo hii Babu Isa na ubuyu Babu Isa, watu kibao wanafanya ubuyu mzuri, lakini watu wanataka Babu Isa kwa sababu tayari kashatengeneza nini? Brand, kafanya kitu fulani kwa muda mrefu. Kwa hiyo brand yako wewe umefanya kitu fulani kwa muda mrefu. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, fanya focus. Ukifanya focus utatengeneza brand. Watu wataanza kukujua kama tukitaka kitu fulani, mtu fulani. Ukishatengeneza brand, utatengeneza demand. Watu wataanza kukuhitaji. Mtu fulani tunamhitaji, mtu fulani tunamhitaji. Sababu gani? Anafanya vitumbua vizuri, anafanya kitu fulani vizuri. Kwa hiyo demand itakuwa kubwa. Demand ikishakuwa kubwa, watu watataka nini? Utatengeneza price, bei yako unayoitaka. Kwa hiyo utawauzia kwa bei ambayo unaitaka. Kwa hiyo haya ndio sifa za malengo ambayo unaweza kufikia mafanikio. Kwa hiyo cha kwanza yaandike, cha pili yapitie kila siku unapoamka asubuhi, tatu yawekee kipaumbele. Unaanza na lipi, unamaliza na lipi, lakini pia yawekewe muda. Baada ya muda fulani nitakuwa nishatimia, baada ya miezi 3 nitakuwa nishatimiza hiki, baada ya miezi 3 nitakuwa nishatimiza hiki. Na mwisho focus. Tafuta kitu kimoja kifocus katika maisha yako. Inachukua muda kufocus, lakini pia inapoteza muda, lakini pia ndo baadaye mafanikio yatakuja kiurahisi. Kwa hiyo vijana wengi hawataki kufocus, hilo ndio changamoto yetu.
Vijana wengi hawataki kujishughulisha na kitu kimoja mpaka wakafanikiwa. Bila shaka jinsi ya kupanga malengo na kufanikisha malengo yako, kama ni majibu ambayo ulikuwa unayasubiri kuyapata, basi tayari bila shaka umeyapata kiundani kabisa na umeyaelewa. Kuanzia leo, kama wewe ni kijana ambaye tayari una malengo yako pengine ya kuoa, kujenga nyumba ama kuwa tajiri kama Bakhresa na wenginewe, basi bila shaka anza kufata kama ulivyomsikia mtaalamu wangu hapa alivyoeleza kiundani kabisa. Mimi hadi kufikia hapa nikushukuru sana wewe mtazamaji mpendwa kabisa wa Jai Online TV. Nikwambie kama bado hujasubscribe ni wakati wako sasa kuweza kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera ni Khairat Nasoro pamoja na Nora Salum. Hadi wakati mwingine tena, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.